Hiyo ikiwa inakuja gari ya kuweza kwenda kupunguza yale mawe ama zile tofali zilizokuwa zimewaangukia watu. Gari hiyo ikiwa inasogea hapo taratibu kwa ajili ya kuweza kupunguza yale mawe, yale tofali yaweza kuangukia watu, ili kuweza kutoa baadhi ya miili ya watu ambao iko imefukiwa na kifusi hicho. Ehe, tuendelee kuona gari hiyo ambayo ikiendelea kusogea eneo la tukio hapo, ikiwa inaenda kutoa msaada wa kutoa vifusi za watu ambao wamefukiwa hapo. Kifusi cha watu ambao wamefukiwa hapo, waweze kutolewa miili ya watu hao ili iweze kutolewa. Mtazamaji, endelea kuwa karibu na sisi kwa hili tukio. Watu wa usalama, lakini pia jeshi la polisi likishirikiana na vyombo mbalimbali vya uokoaji wakiendelea kufanya utaratibu wa kuweza kuokoa miili ya watu ambao wamefukiwa katika hicho kifusi cha ghorofa ambayo imeanguka hapa Kariakoo, mtaa wa Kongo. Watu wa uokoaji nao wakiendelea kusogea eneo la tukio. Mambo yanazidi kuendelea na kutokea hapa, na tunazidi kukujuza kwa kile ambacho kinazidi kutokea hapa Kariakoo mubashara kabisa, Perfect Bongo TV tukitokea hapa Kariakoo, mtaa wa Kongo. Moja kati ya matukio makubwa sana, ambulance na watu wote wa usalama wakiwa wako hapa kwa ajili ya kuweza kutoa wahanga ama waathirika ambao wameathirika na hili tukio ambalo aisee ni changamoto kubwa sana. Tuendelee kuwa karibu na chaneli yetu ili uendelee kupata matukio. Watu wa vyombo vya usalama, uokoaji, jeshi la uokoaji kiendelea kuendelea kufanya jitihada kwa ajili ya kuweza kuhakikisha miili ya wapendwa wetu, ndugu zetu inaweza ikatoka, basi naweza kupatiwa msaada, lakini kwa hali inavyoonekana, hali ni ngumu sana. Tuendelee kuomba Mungu atuweze kutufanyia wepesi ili wapendwa wetu waweze kuokolewa.